Bosi, toka asubuhi mwenzako mimi sijala. Unajua kuhangaika. Nategemea hela nipate nikapata riziki mimi sasa hivi. Kesho ukija utapata pesa yako.
Sasa atakapokuja mumeo, mwambie baba mwenye nyumba amekuja kufata kodi yake ya nyumba. Kesho nakuja kufata kodi yangu ya nyumba nikute.
Hizi bati za msauzi na kupigia hapa kwa mama yako na ukuta ambao nilikujengea, mjinga wewe.
Kile kiwanja cha familia yangu, na isitoshe ile nyumba umejenga katika kiwanja chetu, na hati ya nyumba ishatengenezwa ile nyumba.
Usininyoshe kidole. Jua kujenga ukweni ni sawasawa na kujenga katika hifadhi ya barabara, muda wote nyumba inabomolewa.
Naam babu. Haya.
Taarifa yangu umeipata kwa mkeo?
Babu, mimi nina majanga, mke mwenyewe humu ndani hayupo, ameondoka. Alafu naona unaniambia msaada kodi ya nyumba.
Swala la mkeo mimi halinihusu. Unayo au huna? Niambie.
Hebu nihurumie kwanza. Sina pa kwenda mimi, niende wapi babu yangu?
Aha, kama huna pa kwenda, kwani mahali ulipotoka mpaka unakuja kwangu ulitegemea nini? Huna kodi ya nyumba? Hivi sasa hapa nilipokukuta, nataka usikilize vizuri zaidi. Hapa nilipokukuta, utaa atakaponyanyuka uelekee njia hii uondoke na vitu vyote vilivyokuwa katika nyumba hii. Ita ili nifidie kodi hela yangu ya kodi ya nyumba. Hayo ndio maamuzi yangu. Niwe na huruma nisiwe na huruma, umenisikia?
Basi hamna shida, wacha mimi niondoke babu yangu.
Mwanangu, naomba unisikilize. Nimekupa chombo kile. Yule mwanamke ana idara zote. Usinitie aibu. Kaa utulie, mtoto wa watu, sitaki nimkute pembezoni amejinamia namna hii. Nimemtoa kwa fara yule. Sasa nimekupa wewe chombo, nataka wakati wote nimkute yule anatabasamu. Mimi mwenyewe babako naona mate ananitoka. Kwamba kile kitu
Baba wewe usijali hilo. Yaani mimi nakuhakikishia kabisa sitokuangusha.
tusije tukapigana wenyewe kwa wenyewe hapa.
Ah, haitokei.
Mtoto wa watu akawa na majonzi akakumbuka afadhali angekuwa kwa mumewe mwanzo. Ukumbuke bidii ulilofanya. Chombo kile.
Baba wewe usijali, mimi nakwambia. Yaani mimi mwenyewe kwanza ule mtoto ujue, nimemuelewa. Kwanza ulimtoa toaje yule bwana yule na yule mkeo ulimshawishi shawishi vipi wewe?
Huu mti mkavu au chimbwi dawa, huu mti mkavu.
Eh?
Nikikinamia kitu lazima kitaelekea kibla. Nikitaka, nikikwambia fulani namsimamia.
Eh.
Ndivyo alivyosimama yule mama na ndio nilivyomtoa yule mwanamume. Harudi tena yule. Nimekwambia hivi, sisi wakubwa, mimi mkubwa. Na kama mkubwa niliyofanya najua mimi. Na ndio maana nikamtoa yule kukupa wewe chombo.
Kweli.
Tulia.
Hao ndo mtu mzima dawa baba.
Angalia. Maji makubwa.
Basi baba mimi natoka bwana.
Ah. Huu mti mkavu bwana.
Wewe umefufuka tena?
Sasa hizi.
Safi, karibu.
Ah, asante. Samahani. Nasikia mke wangu amerudi hapa. Kwa hiyo nilikuwa nimemfuata na muomba.
Wewe una mke kweli hapa?
Si mke wangu za Dina kwamba aliondoka aliniachia barua kwamba ameondoka. Kwa hiyo na mimi nilipokosana na mzee kuhusu swala zima la kodi, nilivyoondoka, lakini nimepata taarifa kwamba yeye karudi yupo na mimi ndo nimemfuata.
Oh. Zadina. Nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Zadina alikuwa mkeo, lakini kwa sasa sio mkeo Zadina. Zadina ni mke wangu mimi. Kama ulivyosikia.
Mimi sijamwacha Zadina.
Ah, baba.
Naam.
Afadhali ulivyofika. Hebu sikize hii bwege lako.
Haya, unasemaje bwana?
Yaani ni hivi mzee, samahani lakini. Mimi nimekuja hapa nimegonga mlango. Nasikia kwamba mke wangu hapa mimi nilivyoondoka karudi. Kwa hiyo ndo nimekuja nimemfuata.
Nataka kukuuliza kitu kimoja. Wewe una akili timamu? Nakuuliza tena, wewe una akili timamu?
Nazo.
Kwa nini nakuuliza hiyo? Kwa sababu gani? Wakati wewe umeondoka humu ndani, mkeo alianza kuondoka mwanzo, huyo unamtaja wewe mkeo. Lakini sasa hivi kwa sheria yule si mkeo. Yule mke wa mtu na ashaolewa kisheria. Kwa nini? Ninachokwambia wewe ulilichezea ile tunda. Lile ni tunda na lilivyokuwa kila mtu alikuwa analitamani. Lakini kwa sababu wewe ulikuwa hujui, huwajibiki, ukaona sahihi. Mwanamke kama yule, mke kama yule, umlaze katika vichaka inafanana. Wewe hata chumba huna. Leo unakuja kuleta neno lipya. Sasa ninachokwambia uzingatie na akili yako ziingie. Mkeo uliomtaja huyo mkeo si mkeo kwa sababu gani? Yule kaolewa kisheria na wazazi wake wamehudhuria na wametualika, kaolewa kisheria, yule si mke. Kwa maana hiyo hata hati ipo ya ndoa. Si maneno kama unavyokuja kusema wewe mke. Ni mke wangu, wewe una mke.
Ah, bana chini kachwa.
Halo.
Jamani mjeni kina sikubali mke wangu yupo ndani.
Nitakuharibu, ondoka. Tena nitakupoteza, ondoka.
Nisikize.
Ondoka.
Baba, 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 nisikize mimi mwanao. Ingia ndani. Achana.
Nitakupoteza, angalia.
Pita ndani. Pita ndani. Tena nikwambie kitu. Yaani kuanzia leo mwanzo na mwisho kuja katika umtaa kugonga milango ovyo. Umeelewa vizuri? Na ukileta masiala nitakuloga mimi. Kunguru sofugika wewe. Tena hiyo mwanzo na mwisho, Franco.
Ah, ama kweli maisha ni kisengele nyuma. Umaskini ni unyonge na shida ni chukizo la moyo. Sikuwaza katika maisha yangu wala kufikiria kama ipo siku nitaishi katika maisha haya, yaani nitadumbukia katika shimo hili na kukosa wa kunitupia kamba. Licha ya kuwa nilikuwa na marafiki wengi pale ambapo nilipokuwa ninazo, lakini sasa sina, wote wamenikimbia, simuoni hata kunitupia kamba akaweza kunitoa katika shimo hili la umaskini. Moyo wangu unaniuma pale ninapoinua uso wangu na kuwaona wengi wakielekea maofisini kwao na wengine wakienda katika biashara zao kwa ajili ya kutafuta mkate wa kila siku ili waweze kujikizi katika maisha yao pamoja na familia zao kwa ujumla. Wapo watu wanaofikiria kukosa kwangu mimi ni uzembe, tena wakiniona goigoi. Lakini laksha, natafuta kazi, sijui wapi pa kuipatia, na kwenda kwenye vibarua, na hata nikifanya silipwi haki zangu za msingi. Lakini sitokata tamaa, kwa sababu nafahamu kukata tamaa ni madhambi makubwa mbele ya Muumba. Muumba yuko pamoja na mwenye kusubiri, na naamini katika moyo wangu iko siku nitapata tu, kwa sababu hakuna marehemu pesa. Bwana samahani ndugu yangu. Ah, bila samahani. Wewe unahusika na bahari hapa? Eh, ndio unahusika eh. Wewe ndio unahusika. Eh, nahusika. Na lile ndio jahazi langu. Sasa mimi nilikuwa na shida kidogo. Shida gani? Nilikuwa naomba kazi ya uvuvi. Utaiweza kweli? Nitaiweza ndugu yangu. Kuogelea unaweza? Hmm? Siwezi. Una leseni? Leseni sina. Hiyo itakuwa ngumu ndugu yangu. Basi kama una chochote nisaidie nikapate chai pale. Eh, kuhusu hela. Samahani lakini.
Una chakula gani? Ugali? Ugali shilingi ngapi?
1000.
Kanipe ugali. Mama, naomba maji ya kunywa. Shilingi ngapi mama?
1000. Mbona hela iko hivi?
Imefanyaje?
Hela sio.
Hela mama hiyo.
Hela ya bandia sio hela, hela ya bandia.
Mama, hiyo ni hela mimi nimepewa pale na jamaa amenigea.
Nisubiri hapo hapo. Afande huyu hapa.
Hii unaijua hii?
Si pesa yangu.
Hii unaijua?
Ndio najua.
Ila bandia.
Sasa nimepewa na jamaa bichi hapo.
Nyinyi ndio ambao tunatafuta wale. Nyinyi ndio mnawadhulumu akina mama. Sasa kuanzia sasa hivi twende kituoni. Tukachukua zile pesa kwa jamaa. Emleta kufanya biashara. Hizi pesa unga zitafuta za bandia hizi. Hizi dili hizi.
Lazima utoke hapa urudi kijijini.